Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hali ya siasa na kuimarika kwa demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hali ya siasa nchini ni tulivu na vyama vya siasa vinaendelea kutekeleza majukumu yao ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, serikali imeendelea kuratibu vikao vya maridhiano ya kisiasa na vyama vya siasa nchini ili kuleta umoja, amani na utulivu katika nchi yetu ambao umekuwa ni utamaduni wetu tangu uhuru. Kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuna kuwepo na mtangamano wa kisiasa na unaojumuisha siasa safi za kiustaarabu na zinazoheshimu mawazo ya kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeratibu shughuli za vyama vya siasa kwa kuhakikisha kuna kuwepo na fursa sawa katika shughuli za siasa hapa nchini. Katika mwaka 2022/2023 serikali imetoa ruzuku jumla shilingi bilioni 17.5 kwa vyama vya siasa sita vyenye sifa ya kupata ruzuku. Vyama hivyo ni NCCR Mageuzi, CCM, Chadema, DP, Cuf na ACT Wazalendo. Hatua hii imesaidia kuendeleza na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za vyama vya siasa na demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/2023 chaguzi ndogo za ubunge zimeendeshwa katika jimbo la Amani Zanzibar na udiwani katika kata 12 Tanzania bara. Chaguzi hizo zimefanyika kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo na baadhi ya waheshimiwa madiwani kukosa sifa za kuendelea na nyadhifa hizo. Nitumie fursa hii kuvishukuru vyama vyote vilivyoshiriki chaguzi hizo, kwani vimeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa. Kipekee nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa jimbo la Amani pamoja na viti 12 vya udiwani katika chaguzi hizo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 shughuli za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka 2024 zitaendelea. Kazi zinazofanyika ni pamoja na kulifanyia maboresho daftari la kudumu la wapiga kura, kuboresha mifumo ya management ya uchaguzi, kuendelea na mchakato wa marekebisho ya sheria na uchaguzi, kuandaa kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi. Na nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha wanachama na Watanzania wote wenye sifa kujiandikisha kwenye daftari hilo na kupata kitambulisho halali cha mpiga kura pale zoezi hilo litakapoanza rasmi. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie bunge letu. Katika mwaka 2022/2023 Ofisi ya Bunge imeendesha mikutano mitatu ya Bunge na mikutano mitatu ya kamati za kudumu za Bunge katika kipindi hicho jumla ya maswali ya msingi 460 pamoja na nyongeza 1426 yaliulizwa bungeni na kujibiwa na serikali. Mheshimiwa Spika, Bunge pia lilijadili na kupitisha miswada 7 na maazimio mawili ya kimataifa yanayotokana na kanuni za kudumu za Bunge na hatimaye kuwasilishwa serikalini kwa utekelezaji. Lakini vile vile kamati za kudumu za Bunge zilifanya uchambuzi wa miswada ya sheria, sheria ndogo, taarifa za uwekezaji wa mitaji wa umma, taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, taarifa za utendaji wa wizara na taasisi za serikali na ufuatiliaji wa utekelezaji wa afua za ukimwi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 Ofisi ya Bunge itaendelea kusimamia shughuli za mikutano minne ya Bunge na mikutano minne ya kamati za kudumu za Bunge, kuratibu ushirika wa Bunge katika mikutano ya kimataifa ikiwemo Bunge la Jumuiya ya Afrika Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Bunge la Umoja wa Afrika na mabunge ya Jumuiya ya Madola. Aidha, ukumbi wa Bunge utaendelea kuimarishwa pamoja na kukarabatiwa na pia kukarabati jengo la kumbi za Bunge na majengo mengine ya ofisi.